Miaka 6-7 ya kujuana, miaka 3 ya ndoa, mtoto mmoja.
Yeah.
Kwenye hiyo namna yote, huyu ameeleza upande wake namna ambavyo umekuwa ukimuelewa na kuifanya ndoa yenu ikasimama. Wewe unajivunia nini kwenye ndoa yako mkiwa tayari mna mtoto mmoja kwa kipindi chote cha kujuana ambacho tukikipima hakipungui miaka 10?
Kwanza kabisa mimi nilivyo hivi ni juhudi kubwa sana za mume wangu. Tangia tulivyokutana tukiwa vijana mpaka sasa hivi tuko katika average ya katikati kuelekea uzee. Kuna vitu vingi ambavyo mi kama mwanamke amenisaidia kujitambua zaidi. Amekuwa mwalimu, amekuwa ni mtu ambaye ana maono mazuri juu yangu na always nikiwa na yafuata maono yake anafanikiwa. Yaani ni mtu ambaye sijui nimuelezeje. Yaani ni kama, yaani nikisema mwalimu nadhani unaelewa ni mwanaume wa aina gani katika maisha. Yeah. Kingine pia ni msikivu, ametulia, anapenda familia na ananipenda sana.
Tunajua mnaposti picha nzuri na mnaongea mazuri public ambao wengi ndio wanawavutia. Ila wewe kama mwanamke ndani ya nyumba unajua kuna changamoto, vikombe huwa vinagongana.
Yeah, true. Yeah.
Yapo ambayo yale mnayabebaga ambayo watu hawajui, hasa wewe kama mwanamke. Unatamani kushare nini kwa binti ambaye akiona ndoa ya Nandy na Billnass kwa picha ya nje ajue kuna mengine ambayo yako nyuma na yanakuwaga ni magumu?
Hakuna mengine nyuma bana. Hakuna.
Mbona kama unamnyima kuongea?
Up.
No, no, true. Vikombe kugongana unavyosema ni vitu vya kawaida. Na kugombana katika ndoa kuna ugomvi wa aina tofauti tofauti kwa sababu ndoa hazifanani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ugomvi wangu mimi na mume wangu always ni ugomvi tu wa kawaida. Ilikuwa ni changamoto kidogo mwanzoni, marafiki, kuchanganya muda wa familia na muda wake yeye na marafiki. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa. Na nikisema hivyo najua wanawake wengi wananielewa mwanamke anapitia ugumu kiasi gani, especially kipindi ambacho nilikuwa ndo nina mtoto mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa jinsi tulivyoendelea kukua na ameuelewa moyo wangu nataka nini kwake na kuwa better. Na uzuri yani hata nikimwambia kitu, he always say kwamba I will try to be a better man for you. I'm sorry, I will try to be a better man for you. Na always huwa anakuwa better. So now yani niwaambie tu ndoa ni nzuri mkiwa mnaelewana. Unaweza ukamwambia bwana ndoa iko hivi iko hivi mtu, lakini ndoa hazifanani kwa sababu pia binadamu hawafanani. Binadamu wangu huyu nilopewa ni tofauti na mtu mwingine atakayepewa kwake. Lakini nikiongelea kwangu mimi changamoto tu ni hizo ni za kawaida. Hatujafikia kuwa na changamoto ambazo unaona kabisa hapa ni ndoa ni no. Yaani anajaribu kila siku kuwa better kwa ajili yangu na mimi najaribu kila siku kuwa better kwa ajili yake. Hicho ndo tumekiwekea kukiwekea nadhiri kwenye mioyo yetu kwamba kupitia hivi kuwa kila mmoja kuwa better kwa ajili ya mwenzie ndio itatufanya tuendelee kufika mbali.
Ni kweli unachukia marafiki zake? Yaani kwamba wewe kuna baadhi ya marafiki unataka umechukia na umetaka wapunguze.
Yeah. Anajua na nishaongeaga hata hivyo kwenye interview.
Na yeye amefanya hivyo kwako?
Yeah. Na ukiangalia reason, sometimes first una judge. Yeye kama mwanaume, unajua kwa mimi mwanamke akiniambia neno moja ndilo hilo linalolifuata.
Kwa ushaacha baadhi ya marafiki kwa sababu ya mume wako hawapendi.
Wengi, wengi sana.
Na yeye ameshaacha kwa ajili yako. Ehe, hilo jicho lako sasa.
Kawapunguza.
Kawapunguza.
Alijibu hilo
Sija,
Na sababu
swali.
si,
kubwa za kuwafanya yeye awapunguze, kwa sababu mfano kuna wengine wanasema punguza marafiki kwa sababu wanakufanya kushauri kuhusu wasichana, mwingine mpombe, mwingine tabia hizi.
No.
Kwako vipi?
Kwangu mimi muda, sio wasichana, sio mambo sijui ya pombe, sio mlevi wala sio mtu wa wasichana. Muda. Unajua ninavyomaanisha muda, mtu mwingine anaweza kusema, yaani wewe unataka tu ukae na mwanaume ndani. No, sisi ni familia, tuna mtoto na tuna biashara nyingi za kufanya. And biashara unaweza ukaongea na marafiki, ukaongea na wafanyabiashara wenzio, lakini at the end of the day lazima ulete mezani muongee kama familia. Sasa utakapojadili na marafiki na wafanyabiashara wenzio na usililete nyumbani kama familia tukakosa muda, likikuendea vibaya, ukija kwangu mimi na maisha naibeba hiyo stress, naanza kujua tangia ulivyoanza na marafiki na wafanyabiashara, alafu mimi ndo nibebe tatizo. Kwa hiyo na muda ndo kitu ambacho nilikuwa nakililia. Though sasa hivi tunaelewana kabisa, yani mimi na biashara, yeye na biashara, tutaiweka mezani, tutaichambua, Kama ina benefit kwetu au hichi kitu ni kizuri, tunakiplan. Then we are fine.
Marafiki zake unawaambiaje mkiwa mnatimiza miaka 3 ya furaha ili wajue kabisa wakimpigia simu mke wake hapendi hiki, kwa sababu kuna siku ulishawahi kuposti video, ameposti video yeye, umekaa kwenye gari mbele asiondoke, unataka abaki, mpaka yeye mwenyewe anakuomba mke wangu naenda kwenye kazi.
Yeah.
Marafiki zake labda niwaambie tu nawashukuru kwa kuwa katika safari yetu ya ndoa, kwa sababu wao pia bila wao nisinge experience vitu tofauti tofauti kwenye ndoa. So marafiki wabaya kiukweli, ni marafiki ambao ni wazuri kwake na wanafanya nao kazi nyingi. Swala tu lilikuwa ni muda, na wao wameshaelewa, wananielewa kwamba bwana Nandy when it comes kwa mume wake akihitaji muda inabidi tumpatie muda. Na wao uzuri sasa hivi nao wako committed. Kwa hiyo wameingia kwenye maisha ambayo wanaelewa kabisa kwamba hawa watu wako 1 2 3 4 5. Yeah.
Okay.
Pengine Nandy, ningependa kufahamu ni kweli ndoa yenu imekuwa na baraka, imebadilisha kwa 100% maisha yenu, nikimaanisha kwamba hata kiuchumi tukiangalia mlivyokuwa huko before, mmekuja kuingia kwenye ndoa, suddenly tumeona vitu vingi sana vimekuwa improved kwenye maisha yenu.
True, 200% imekuwa na baraka kubwa sana. Ndio hiyo nilikuwa nasema. Sisi ni watu wenye conversation, very deep conversation. Na I think conversation ya mke na mume katikati kukiwa kuna Mungu kunakuwa kuna baraka kubwa sana. Yeah.
Okay.
Mmesema imepunguza marafiki, natamani kujua kuhusu familia.
Mimi sijapunguza rafiki bana.
Hajapunguza.
Okay, inaweza ikawa marafiki wengine kwa sababu ya vitu vingi.
Sija.
Kuhusu familia vipi? Ndoa yenu ni ile inaruhusu familia kuwa pamoja? Mfano tunaona familia ya Nandy zaidi kwenye matukio mengi ya kwenu, sio familia ya Nenga zaidi kwenye matukio yenu, tukimzungumzia Amani, tukimzungumzia mama na wengine ambao huenda hatuwajui.
No. Yeah. Yeah.
Sababu ni wao hawapendi ama ni kuna namna tu?
Sasa kitu kimoja.
Hilo la familia yangu naweza kulijibu. Mfano mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye. Sisi kwetu hata mimi mwenyewe.
Wawili.
Sisi kwetu tumezaliwa wawili tu.
Wewe na Amani nini?
Yeah. Character yetu hata mimi binafsi nisingekuwa mwanamuziki usingeniona kwenye interview wala kwenye kitu chochote.
Oh.
Sipendi distraction, sipendi interview. Ndio maana saa nyingine naona Billnass kwenye interview labda amepooza au anaibu. Yaani sipendi, sijui nikwambieje. Ni kitu ambacho nafanya kwa sababu ndo talent ambayo Mungu amenipa na ndo sehemu yangu ambayo napata riziki. Kakaangu ni mara 8 ya kwangu mimi. Mimi mwenyewe sina picha na kakaangu ya pamoja ya ambayo tumepiga tu picha, sina picha naye. Sio mtu ambaye ana Instagram, sio mtu ambaye ana Facebook, sio mtu ambaye, na naheshimu upande ambao ameuchagua. Kwa sababu hata mimi ningekuwa sifanyi hii kazi, ningechagua upande huo. Kuna wakati mimi natukanwa, kuna wakati nasemwa vibaya, inawaumiza, lakini at least kwa sababu wamechagua upande ambao unawafanya wa nini. Kwa hiyo mimi kakaangu anaweza kaa hapa yupo kwenye hii shughuli, lakini wewe usijue kama yupo kwa sababu ya namna ambavyo wamechagua. It's very supportive. Wakati niko chuo ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana, amenilipia ada mara kadhaa, amenisupport hivi for the hizi wiki mbili ambazo zimepita tumekuwa tunakutana kila siku mimi na kakaangu, umeelewa? Nilikuwa na vitu vyangu ambavyo it's going on, yeye ndo mtu pekee ambaye tunakutana tunazungumza, lakini sio mtu ambaye hata atakutana na mimi labda ata post. Mimi zamani nilikuwa namtaja kwenye nyimbo, akaniomba mwenyewe usinitaje, sio kitu ambacho nakipenda, you understand, kwa sababu sio upande ambao ameuchagua.
Nakumbuka.
Same to mama yangu mzazi, hataki kabisa vitu vya mitandao na kila kitu, na naheshimu sana, na ningependa pia watu wengine waheshimu hiyo. Kwa hiyo hata shughuli hizi na sherehe, kiukweli nitasema ukweli, mke wangu anapenda sana shughuli, na mimi kwa sababu nampenda inabidi niende na upande huo, lakini sisi sio watu wa shughuli, sio watu wa sherehe. Mimi binafsi pia sio kitu napenda. Tunabishanaga sana, mfano kwenye birthday ya Naya, sababu natamani Naya pia awe kama ambavyo, yani aje kuchagua mwenyewe, lakini mama yake anapenda sometimes tumfanyie masherehe manini, umeona. So mke wangu ni kitu ambacho anapenda, lakini upande wa kwangu mimi kiukweli sio vitu ambavyo
Na ndio sababu hujamwalika mama mkwe leo, sababu najua mamake Nandy pia kwenye shughuli anapenda, baba pia sio haba na support. Leo hatujawaona na
Na ndio tumependa iwe hivi.
yani nachoshukuru mimi sijawahi kupata complain, yani hata kama inatokea shughuli yoyote. Kwanza ndugu zangu wenyewe anajua sio kitu ambacho wanakitaka au wanaki-entertain. Kwa hiyo naheshimu upande huo, naheshimu sana, lakini ni watu ambao mpaka unaniona niko hapa ni sababu yao, na ndugu very supportive, yani upendo wao kwenye vitu vyangu mara zote wako na mimi.
Sana sana sana.
Okay, sawa. Nenga, speaking about
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.